Acha mwanangu, kwani umeniacha mwanangu? Mtoto wangu mwenzenu, kipenzi changu mimi. Kwani umeniacha mwanangu, umeniacha peke yangu mimi, umeniacha mimi.
Baba Lima, Baba Lima, mume wangu, amka baba, kumekucha. Amka ukajaribu kumkamua yule ng'ombe maziwa, labda tunaweza tukapata hata kidogo. Mi mwenzio kifuani amekauka kabisa, yani hamna kitu. Naona hivi tunabembelezana bembelezana tu hapa kidogo.
Ah, Lima kashamka.
Elima yupo ameamka, anajiandaa kwenda shule. Nini? Yaani ndio hivi tu basi.
Maziwa hayatoki.
Sasa tunafanyaje mme wangu? Maana mi maziwa yamegoma kabisa. Yaani hapa tunadanganyana tu na huyu jamaa.
Basi wewe pika hata uji tu.
Baba ashajiandaa.
Mbona hujavaa uniform mama?
Mme wangu, leo sio siku ya kuvaa uniform. Leo anaenda kufanya usafi tu wa madarasa. Si unajua kesho ndo wanafanya mtihani wa taifa.
Haya, sawa.
Wewe mpeleke mtoto shule mara moja.
Ah, kaa hapa nisubiri nikajiandae.
Kaa hapo msubiri baba mwanangu. Nani? Nani? Baba huyo. Kaenda baba. Huyo imedondoka.
Dada. Dada. Dada Mwasi.
Oh, kaka.
Haya, mwinuke zeze.
Tuzainu kaka, karibu.
Haya, asante. Vipi dada, wewe na mtoto mnaendeleaje?
Mtoto hawezi kuwa sawa mpaka pale atakapopata maziwa.
Sasa dada, ya Kigoma kutoka mwezi mzima mtafanyaje? Kwani msiende hospitali?
Hatuna pesa kaka. Ndio maana hata umeona nimekuita uje hapa.
Haya, ndo nimefika sasa.
Kaka yangu, tafadhali sana, naomba unisaidie kiasi kidogo cha pesa ili niweze kwenda hospitali.
Vipi shemeji, si ameajiriwa? Kwani hana pesa?
Shemeji yako hajaajiriwa bado mpaka sasa, ila yupo kwenye majaribio. Hata hivyo, nina imani kuwa leo anaweza akapata kaposho kidogo akarudi nako nyumbani. Asante sana kaka.
Haya, hiyo mtaanzia.
Nashukuru sana.
Haya, vipi Zai naye aende azeze?
Hivyo hivyo kaka. Kuna kucha kuchi. Kuna muda unamwangalia kidogo kama anaweza kuona. Muda mwingine unamwangalia unamuona anapoteza kabisa uelekeo wa kuona. Kwa hiyo hali yake bado.
Dada. Haya, mumwewedi.
Asante kaka.
Haya.
Heshima, umoja na amani, hizi ni ngao zetu. Afrika na watu wake, ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Upande
Kaa tayari kumsikiliza mwalimu.
watoto mwazima,
Wazima.
mmejiandaa vizuri kuingia darasani?
Ndio.
Madaftari yapo?
Ndio.
Kalamu zipo?
Ndio.
Kuna wale wenzangu wenye tabia kuchelewa chelewa, leo inakuwa ni nini?
Mwisho.
Mimi niwatakie masomo mema.
Mguu pande, mguu sawa. Latifa, anzisha wimbo ya kuingia darasani.
Chama TANU ilianza 54. Nani alianzisha? Mwalimu Nyerere. Vijana TANU we. Iyo iyo iyo. Wandele TANU we. Iyo iyo iyo. Tunarudi Kampala kumpiga Amini. Twanajeshi, twanajeshi, twanajeshi wa Tanzania. Tunarudi, tunarudi Kampala kumpiga Amini.
Hamjambo watoto wazuri?
Hatujambo. Elimu ni ufunguo wa maisha. Shikamoo mwalimu.
Marhaba, kaeni chini.
Asante mwalimu.
Ningependa kumwona kila mtu na daftari, peni na penseli mezani kwa ajili ya kuanza somo letu. Katika somo letu la stadi za kazi leo tutajifunza kuchora. Nani anajua kuchora humu ndani? Wewe. Leo nitaomba unicholee tembo na simba. Una rangi?
Mantosi, Mantosi, njoo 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 njoo. Njoo.
Nakuja.
Kwa ujumla, dunia ndiyo sayari pekee inayofahamika kuwa na viumbe vinavyoishi. Tunaelewana? Na dunia ni sayari ya tano kwa ukubwa katika mfumo wa jua. Na 70% dunia imefunikwa na maji. Nani mwenye swali hapo? Ehe, hapo.
Kama dunia ipo angani na imefunikwa na maji, je, sisi tuko wapi?
Vizuri kabisa. Safi sana.
Mwalimu, unatakiwa ofisini.
Mwalimu, ndo nimeanza kipindi sasa hivi.
Ni amri, sio ombi.
Naam.
Mr. Jakaya.
Naam.
Nasikitika kwamba hatutaweza kuendelea kuwa na wewe. Kwa hiyo, kwa amri ya baraza, kuanzia sasa wewe sio mwalimu wa shule hii.
Sijaelewa mkuu, samahani, sijaelewa. Nina tatizo gani labda?
Vyeti vyako havina sifa ya wewe kuwa mwalimu.
Lakini mkuu, samahani, lakini vyeti vyangu mimi viliingizwa kwenye system.
Ni kweli. System hiyo hiyo ndio iliyogundua kwamba vyeti vyako ni feki.
Hapana, sio kweli. Sio kweli mkuu.
Wewe unataka iwe uongo ili mimi nionekane kwamba sijui majukumu yangu vizuri, sio?
Hapana, simaanishi hivyo, simaanishi hivyo. Namaanisha vyeti vyangu viliingizwa kwenye system. Yaani inamaanisha taarifa ulioletewa pengine haiko sawa sawa mkuu. Kama vyeti vyangu vimeingizwa kwenye system, ina maana kama vingekuwa ni feki, system ingegundua na ningepewa taarifa pale pale.
Sikiliza Jakaya. Si lazima kuwa mwalimu. Unaweza ukajaribu hata kilimo kikakusaidia pia. Na barua yako hii hapa. Naomba nikukabidhi barua yako.
Mwalimu, naomba unisaidie, mimi nina familia mwalimu. Nina watoto wananitegemea.
Ndio. Lakini mimi sina cha kukusaidia. Cha kukusaidia ni kushauri. Nenda baraza kahakiki vyeti vyako.
Na je, kuhusu malipo yangu labda?
Kuhusu malipo, nenda kwa mwajiri. Habari zote za malipo utazipata kule.
Asante. Nashukuru.
Hivi Msofe, Mwalimu Jakaya kakufanyia nini hasa mpaka umeamua kumfanyia hivyo?
Madam Tausi, mimi niko hapa miaka 6. Halafu mtu eti anakuja wiki 2 tu anataka afanye vitu anavyofanya yeye. Wewe, utakuwa ubwege huo. Siwezi kukubali.
Ila anajua kweli kufundisha na kwa kuzidi kielimu.
Kwani we Tausi, kinachofanya unamtetea Mwalimu Jakaya ni nini? Kwani kipi kinaendelea kati yenu na Mwalimu Jakaya mpaka unamtetea tetea?
Alafu madam, wewe unasema kwamba wewe anajua kufundisha, anafundisha nini? Hiyo geography anayofundisha? Kuna ufundishaji pale? Hamna kitu.
Ila mwalimu mkuu akigundua kuhusu hili, unaweza ukawa hatiani.
Hawezi kujua, labda umwambie.
Alafu nikwambie kitu, pesa ndo kila kitu.
Msofe, jambo ulionifanyia hukustahili wewe kunifanyia mimi hivyo. Hukustahili kabisa. Msofe wewe hujui kama mimi nina familia Msofe wewe?
Sasa unadhani nani hana familia? Hata mimi nina familia.
Najua. Je, familia yangu mimi itaishi vipi bila mimi kuwa na kazi? Watoto wangu Msofe watakula nini bila mimi kuwa na kazi Msofe? Yaani nilijua mapema sana kama hapa kuna mkono wa mtu. Lakini Msofe, mimi nakushauri ni vyema ukawekeza sana kwenye elimu ili baadaye usije kuishi kwa mashaka Msofe.
Sikiliza wewe, sijutii, nafanya ninachokiamini.
Najua hata wajinga kama wewe pia wanafanya wanachokiamini vile vile.
Nenda bwana.
Nashukuru sana. Mungu akubariki.
Asante, karibu tena.
Sawa.
Asante baba.
Nimemaliza sana mwache aende huko.
Hey. Mbona mapema leo kulikoni?
Ndio hivyo tena, kuna mabadiliko kidogo nitakueleza mke wangu.
Mi leo sijapika mme wangu. Kwa nimechemsha tu haya mahindi kidogo. Basi utafune tafune upoze njaa. Leta nikumenyee. Karibu. Mimi leo nilienda hospitali. Nimeshauriwa kuwa nipunguze kufanya kazi ngumu. Na pia nipunguze mawazo. Maziwa yatatoka tu. Japo itachukua muda mrefu kidogo.
Sawa, maana hatuna jinsi. Maana ng'ombe wenyewe tena ndio hivyo tena. Anasumbua, hata hatuelewi ni shida nini mpaka hatoi maziwa.
Ni kweli mme wangu.
Inabidi tu sasa hivi hamna namna tena tununue maziwa kwa mzee Sumoni. Lakini una nini leo?
Mke wangu nimefukuzwa kazi. Sina kazi tena. Halo?
Wewe ni babake na mwanafunzi ambaye anaitwa Lima?
Eh.
Mwanao ameanguka hapa shuleni.
Wapi?
Shuleni.
Ah, nakuja.
Salama.
Nani?
Mwanangu
Mtoto wetu ameanguka shuleni hapo.
Nani? Nani?
ameanguka hapa.
Ah, msijali. Mwana amani, mwana amani.
Yuko wapi?
Tumempeleka hapo kituo cha afya hapo.
Ana
Hospitali gani?
Sambaro, Sambaro.
hali gani?
Kuwe na amani. Anaendelea vizuri, usijali.
Anaendeleaje mtoto wangu mimi
Anaendelea vizuri, kuwe na amani.
Hospitali gani mmempeleka?
mwanangu?
Hapo Sambara.
Hospitali gani kwa?
Yuko hapo Sambara, usijali. Kuwe na amani. Kuwe na amani.
Kutokana na mshtuko alioupata, hali hii inamletea shida mtoto wetu. Mara kwa mara ni tatizo ambalo litaendelea kujirudia.
Labda dokta, unavyoona labda hii hali ya kumletea shida mara kwa mara inaweza ikachukua muda gani ili aweze kurejea katika hali ya kawaida?
Kama nilivyosema mwanzoni, hali hii atakuwa nayo maisha yake yote.
Na je, labda dokta, haiwezekani labda ikapatikana akapewa labda dawa au labda akapata matibabu ambayo yanaweza kumsaidia akaweza kukaa vizuri?
Labda kwa sasa tufikirie na tuna kiutaratibu tunatakiwa tuzungumzie swala la yeye kufanyiwa upasuaji.
Dokta, hapana. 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 Dokta, mtoto wangu bado ni mdogo sana. Mdogo sana. Mdogo, hapana. Mume wangu.
Sawa.
Pole sana.
Sawa, nakuelewa.
Mama pia hapana.
Sawa. Na dokta, samahani lakini labda wewe unatushauri tufanyeje labda? Kama labda tukiacha swala la upasuaji kwa sasa hivi, unatushauri tufanye nini? Tufanye nini dokta?
Kwanza poleni sana. Lakini katika hali hii inabidi muwe makini sana na muwe karibu sana na mtoto. Kwa tatizo lolote litakalojitokeza, hiyo itakuwa ni dharura na itabidi afanyiwe upasuaji. Na nyinyi kama familia tunawashauri mjiandae katika hali ya kiuchumi kwa maana ya fedha, ili ikiwezekana aweze kufanyiwa upasuaji. Na hilo litakuwa ni suluhisho la kudumu kwa tatizo lake.
Mume wangu Jakaya, bili imeshatoka, tunadaiwa 35,000. Nenda ukalipia ili tuweze kuondoka.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Kuhusu nini mke wangu? Kuhusu wewe kutibiwa upate maziwa yatoke.
Vyote kwa pamoja vinahitajika.
Naelewa mke wangu. Naelewa vizuri. Naelewa kama wewe unahitaji matibabu kwa ajili ya upate maziwa yatoke. Lakini vitu hivi vyote mke wangu vinahitaji pesa. Vinahitaji pesa na mimi hali yangu naijua kiuchumi sasa hivi sio nzuri.
Ninachokifahamu mimi, ulifaulu vizuri sana. Hivi vyeti feki hivi ulivitoa wapi?
Mke wangu, adui yako akidhamiria anaweza kufanya lolote lile ili mradi akushinde.
Naomba niulize swali. Kwa nini kila kitu unachokianzisha wewe huwa hakina maendeleo? Chochote kile ujaribu kuanzisha hiki mara hiki mara hiki, vyote havinaga maendeleo. Una tatizo gani?
Ni kwa sababu ya utendaji wangu. Siku hizi ofisi nyingi zina wajinga wengi na wasiopenda kujifunza.
Mume wangu, hiyo sio sababu. Sio sababu kabisa yani.
Mke wangu, siku zote ukimhofia mtu lazima utamchukia. Na ubinafsi unachangia pia mke wangu. Kabisa.
Naomba ujitahidi sana mume wangu. Tena sana. Anza upya. Na kisha hebu tizama kwa umakini ni wapi ambapo unapokosea wewe. Maelezo yako mazuri hayasaidii chochote hapa nyumbani. Hayasaidii kitu chochote kile. Bali mimi ninavyoona kila siku yanazidi tu kuongeza tu mateso nyumbani na maumivu kwa watoto. Na kuomba kitu kimoja. Tumia elimu yako uliyokuwa nayo ili iweze kutusaidia hapa nyumbani. Ili iweze kutusaidia kututatulia matatizo yaliyopo hapa nyumbani kwetu. Mume wangu, mimi nimechoka. Yaani sijui niongee lugha gani. Nimechoka. Nimechoka kabisa.
Mamangu, kwa tatizo lako hilo bora uonane na mwalimu mkuu. Tena afadhali yule pale.
Samahani, mpe mwalimu Sofa hizi daftari ite majina eh?
Samahani mwalimu.
Ndio.
Habari za saizi?
Nzuri, habari za saizi.
Salama, pole na majukumu.
Asante, pole na wewe.
Nashukuru. Mimi ni mke wa Mwalimu Jakaya.
Naam.
Ambaye alikuwa anafundisha hapa.
Sawa.
Sasa nimeona amerudi nyumbani kasimamishwa kazi kwa muda.
Ndio.
Kwa hiyo nimeona labda nijaribu kufuatilia.
Ndio.
Ana tatizo gani labda, maana kasimamishwa muda ambao haujulikani kwa lini anaweza akarudi tena kazini.
Sawa sawa. Mr. Jakaya hana tatizo lingine lolote. Ila taarifa tuliyoipata ni kwamba vyeti vyake ni feki. Kwa hiyo kama unahitaji maelezo zaidi ya nini amefanya, uende wizarani, kwa sababu sisi tumepokea taarifa kutoka wizarani kwamba vyeti vyake ni feki, ndio maana amesimamishwa kazi.
Mkuu.
Naam.
Mimi nafahamu wewe ni mkuu.
Ni kweli.
Lazima kunakuwa kuna vitu vingi unaweza ukawa unavifahamu pengine.
Ni kweli.
Kwa haujui chochote ni nini amefanya zaidi ya vyeti feki.
Hakuna kingine chochote tunachokijua. Kama kuna kingine labda wizarani, lakini sisi tunachokijua Jakaya vyeti vyake ni feki. Samahani, naomba unielewe, nimesema hivi, majibu yote wizarani.
Sisi hatuna tunachokijua hapa. Kwa heri.
Na kuelewa mkuu, lakini
Baba, mbona mawazo?
Sina mawazo mwanangu, niko sawa tu. Niko sawa mwanangu, sina mawazo.
Baba,
Naam mama.
kwani hauna hela ya kunitibu mimi macho? Basi kama hauna hela ya kunitibu mimi macho, nitasoma kwa juhudi, nitapata kazi, nitakusaidia.
Usijali mwanangu. Sawa. Usijali, utapona, sawa. Utapona eh? Sawa mwanangu. Sawa.
Dada,
Asante sana kakaangu.
usijali. Tutaendelea kusaidiana tu.
Nashukuru, Mungu akubariki. Umekuwa ukinisaidia sana kwa kweli.
Tutaendelea kusaidiana dada yangu. Mjomba, ulikuwa unaenda wapi? Mjomba, unatakiwa utulie mpaka upate dawa nzuri ya kukuponyesha macho yako, sawa eh?
Kwani mjomba, mimi nitaona tena?
Utaona vizuri sana. Ipo dawa nzuri, utaona vizuri sana. Alafu leo nimekuja kukutembelea.
Juzi ulisema utanipeleka kuogelea,
Ah, mjomba, maji yalikuwa mengi sana.
lakini si tungeenda kwanza. Unaonaje kesho ukanipeleka uwanja wa ndege?
Unataka kujifunza nini?
Mimi ni rubani wa baadaye, kwani mama hajakwambia?
Ah, nafurahi kusikia hivyo. Sawa, nitakupeleka.
Asante mjomba.
Dada. Haya dada, muwe na siku njema.
nashukuru sana kaka. Asante.
Haya mjomba, kwa heri.
Pole.
Asante. Sasa kwanza.
Nilikuwa nakwambia nimejaribu kuongea na Masudi kuhusu kufanya kazi pale kwake ya magari. Ameniambia pale kuna magari yanasafiri, lakini mwisho wa siku mimi naweza nikajishikiza pale kwenye gereji yake kwanza. Nikafanya fanya kazi pale nikapata 2000 3000. Sijui unalionaje hilo wazo kwanza.
Mume wangu, umeamua kurudi tena kazini kwako kwa zamani?
Sasa nitafanyaje mke wangu? Sina kazi.
Haya, sawa, hamna shida. Nakubali tu kutokana na hali yetu ilivyo. Mtoto bado hayuko sawa, huyu mwingine ndio hivyo, maziwa yanasumbua. Hamna shida mume wangu.
Kama umeridhia mimi nikafanya kazi hiyo basi haya, nitaanza mimi.
Hamna shida mume wangu. Wewe nenda kafanye kazi, mimi nakuombea. Ili tujaribu kuangalia hata hili tatizo la mtoto nalo linalomkabili, maana kila siku.
Ila sasa mimi ninakuomba kitu kimoja mke wangu. Uniazime hela kidogo kwenye akiba yako.
Mume wangu, kweli hicho kiakiba ninacho. Lakini sasa hali yenyewe hapa nyumbani ndo kama hivi unavyoona. Huyu hayuko sawa, huyu maziwa hayatoki. Na tizama kiakiba hicho hicho. Hasa ukisema tena ukichukue, nacho ni kidogo pia. Itakuwaje?
Nasema hivi kwa sababu pale natakiwa niwe na leseni. Mimi si leseni sina. Leseni ya dereva sina. Japo nimpe Masudi hiyo hela ndogo. Yeye anitafutie tu leseni, nipate leseni. Maana kazi ya magari lazima uwe na leseni. Leseni sina.
Aya, ngoja nitaangalia kilichopo basi, tusaidiane hivyo hivyo huko, tuangalie labda huko kwenye kazi Mungu atajalia tutapata neema kubwa zaidi.
Ongeza maji basi. Aya. Kumekucha.
Haya mume wangu, mimi nakutakia kazi njema.
Haya.
Mwenyezi Mungu akutangulie.
Haya mke wangu, mshinde salama sawa?
Asante, nashukuru.
Haya.
Unaitwa nani?
Naitwa Saleh Dafa.
Salehe?
Saleh Dafa.
Umetokea wapi?
Nimetoka Shume.
Unapoelekea?
Hapo mjini tu hapo.
Mjini sehemu gani?
Lushoto mjini.
Naenda kufanyaje?
Ah, naenda service huko. Habari yako bro? Sawa afande, bora leo.
Muda hapo, angalia.
Nataka dakika mbili afande.
Umebeba nini huko?
Ah, hapa nimebeba tu kuna koti langu na
Hamna watu uliowabeba huko?
Hapana afande.
Kwenye buti umebeba nini?
Huko ni madumu tu afande.
Hamna madumu zingine vibaga pombe za haramu. Shuka niangalie. Kwani mhalifu anajulikanaga?
Kuna madumu mengi. Kwa ajili ya kuchukulia pia mafuta.
Ah, ni madumu tena.
Ah, hapana. Mimi ni engineer, niko site hapa.
Huko sijaona fungua vizuri. Nini ile?
Ile ni kamba tu kuvutia.
Yaani utapigia service ya
Sawa afande.
Halo.
Okay.
Gari hapo.
Okay.
Fanya service.
Baada ya hapo
Utanitafuta.
Ah, basi poa, nitakupigia.
Okay, poa.
Ah, okay, haina noma. Ah, poa. Fundi. Oi, oi, mambo vipi?
Fresh niambie.
Shwari sasa niambie.
Kwema. Karibu sana bwana.
Mambo poa sasa. Aisee shwari niambie. Ah, haina mama aisee. Aisee chuma hii.
Eh?
Chuma naona kama haiko sawa.
Okay.
Natoka huko porini naona kama hata miguu ina jam na nini.
Yeah, ni kweli kabisa.
Fundi, kama kuna leakage fulani ya oil hapo.
Hey. Nimeiona.
Okay.
Yeah.
Sasa.
Sema noma ndugu yangu.
Hiyo Ah.
Fresh, fresh. Ngoja ni check kidogo.
Basi sawa, mimi niko hapa basi.
Poa poa poa.
Haina noma.
Habari kaka.
Nzuri dada.
Naitwa nani?
Naitwa Jakaya Juma.
Jakaya nani? Natokea.
Na test tu gari mara moja tu, naenda niko na garage hapo, naenda na test hii niende nikatengeneze gari.
Yaani hili gari ndio limetoka sasa hivi huku nimeelekea huku. Alafu sasa hivi nimerudi na mtu mwingine. Shida nini?
Ah, mimi ni fundi afande. Mimi ni fundi. Yule mwenye gari ndo ametuletea gari garage ili nitengeneze.
Mwenye gari yuko wapi?
Nimemwacha garage hapo.
Mbeba nini huko?
Hamna pia kitu huko mimi. Mimi nakwenda kutengeneza gari, mimi na test gari. Mimi afande ni fundi tu. Samahani jamani, mimi ni fundi.
Karibu kuna mtu amebeba hapa kwenye humu, mikono kichwani.
Piga magoti, piga magoti. Piga magoti.
Ndio afande.
Piga magoti. Afande, mimi ni fundi tu afande.
Piga magoti.
Fundi wa? Mimi fundi wa magari.
Machini, wewe, weka mikono nyuma.
Wewe pole
Sawa afande.
Weka nyuma.
Hiyo
Mikono nyuma.
Yaani unatuingizia maiti ndani ya hifadhi.
afande, mimi gari sio ya kwangu. Afande, mimi ni fundi, tunakwenda na test gari.
Fundi wapi? Fundi
Kwa nini
Wewe fundi wapi?
fundi na
hujakagua gari?
Mimi nimepewa gari afande, mimi sijaua.
umeua wewe. Wewe sio na wewe umeua, wewe
Kwa nini hujakagua gari?
Mimi sijui afande, mimi nimepewa gari.
umeua, umeua, umeua.
Mimi afande.
Weka mikono nyuma.
Weka mikono kichwani.
Weka
Haya afande.
Weka mikono nyuma. Weka mikono nyuma.
Haya.
Simama juu. Simama. Simama. Simama.
mikono.
Weka mikono nyuma.
Kiatu chako shika hapo.
Piga magoti. Piga magoti.
Usilie. Sawa, usilie. Usilie dada. Umesikia? Usilie. Hupaswi kulia. Kuwa na imani.
Bora ningekuwa najua hata yupo kama sehemu amejificha, nafsi yangu ingekuwa na amani kidogo. Lakini mpaka hapa nilipo sijui kama mume wangu amepatwa na tatizo gani. Sijui mume wangu amekufa, sijui mume wangu yupo wapi, sijui watamnyonga, sijui watamfunga.
Dada, usilie. Tuko pamoja katika hili. Namwamini sana shemeji yangu. Najua yupo salama. Sasa chukua hizi pesa kidogo, kitawasaidia siku mbili tatu hizi, sawa?
Kaka, mimi nashukuru sana.
Ndio. Tutaendelea kusaidiana. Lakini pia nilikuwa na wazo. Kwa nini dada usiuze huyo ng'ombe ili upate pesa zisaidie kusukuma sukuma matibabu ya mjomba wangu angalau kwa siku kadhaa, kwa sababu hata ng'ombe mwenyewe hatoi maziwa.
Kweli kaka, unalolisema
Wewe unaonaje? Wakati huku tunasikiliza kama kutapatikana mawasiliano na shemeji.
ni mawazo mazuri. Nashukuru kwa mawazo yako, japo nilitamani hayo mawazo angekuwa ananishauri.
Dada, usilie basi, kwa sababu utamliza na mtoto. Sawa? Kuwa na imani, kuwa na imani. Sawa?
Jambo afande.
Jambo jambo.
Afande, mbele yako ni mtuhumiwa. Baada ya kumhoji kwa maelezo ya awali ajitambulisha kwa jina la Jakaya Juma ambaye alikuwa na gari yake aina ya Toyota pickup, alikuwa anaelekea msituni.
Alivyojitambulisha ni kwamba ni fundi wa kutengeneza magari, lakini baada ya kumkagua kwa ukaguzi wa awali tulikuta ndani ya gari kuna mwili wa binadamu. Kwa hiyo maelezo ya awali yalikuwa ni hayo, lakini pia tumemleta kwako kwa ajili ya maelezo zaidi ili tuelewe na tupate taratibu zingine za kisheria kuendelea afande. Naomba kuwasilisha afande.
Wewe Jakaya Juma, inakuwaje unabeba maiti?
Naam. Mimi nilikuwa na testi tu gari mkuu. Mimi ni fundi.
Unatesije gari bila kukagua gari kwamba gari lako alikupa gari ni ya nani?
Gari la Bwana Peter.
Aleta gereji, alileta gereji wewe tutaamini vipi kama wewe ndio ulikuwa unabeba maiti watu wanauawa ovyo ovyo huko unaenda kutupa kwenye hifadhi yetu huko? Tunaamini vipi kama ni wewe, kama sio mhusika unafanya hivyo vitu?
Mkuu, nilikuwa sijui, mimi nimekabidhiwa tu na fundi wangu mkuu, ameniambia testi hii gari ili uweze kujua inasumbua nini, tatizo nini, ili uweze kutengeneza.
Wewe fundi ndio. Kwa nini usikague gari kabla ya kufanya testing? Utatoa maelezo vizuri kwa kina. Tutaandika maelezo ya huyu mtu vizuri na baada ya hapo tutachukua hatua za kisheria. Hilo ni kosa kubwa sana. Sasa kwa jina unaitwa nani?
Jakaya Juma.
Jakaya Juma. Una miaka mingapi?
43.
Ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Magamba.
Gari namba T 317 ABG. Gari na gani?
Ile ni pick up.
Pick up. Mwenye gari ni nani?
Peter.
Tukimhitaji tunaweza tukampata.
Ndio.
Kwa hiyo utaandika maelezo yako kuhakikisha kwamba tunajua kwa undani zaidi. Askari, huyu mtuhumiwa kesi yake inabidi ipelekwe polisi ili taratibu na sheria ziweze kuchukuliwa hatua. Inaonekana haya matukio yanatokea tokea sana, wakati mwingine tunasikia watoto wamepotea, wamefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kumbe tutajua source na tutaelewa chimbuko hasa la hiyo la huyu mtu kubeba maiti kwenye gari. Kama ni yeye atawajibika. Na kwa sababu tumemkuta yeye, tutapeleka kwenye vyombo vya dola vya ulinzi na usalama, watafanyia kazi hili swala. Kwa hiyo apakiwe kwenye gari na haya maelezo yaliyoandikwa hapa afikishwe kituo cha polisi ili taratibu na sheria ziweze kufuatwa kuhakikisha kwamba tunawabaini wahalifu. Na naagiza, kuna uwezekano mkubwa labda kuna watu wengi sana wanapita na magari wanapeleka maiti na vitu vingine tofauti huko. Ulinzi na usalama lazima tuudhibiti, kukagua magari sehemu zote, kujiridhisha na kila kitu kinachopita hapa ili kuhakikisha kwamba usalama wa nchi unaimarika zaidi. Kwa hiyo kwa sasa hivi officer, ili kuweka usalama zaidi utapiga simu kituo cha polisi aje achukuliwe huyu, na maelezo mengine tutaenda kuwasilisha kule kuhakikisha kwamba taratibu na sheria zinazingatiwa.
Ndio afande.
Yes sir, utekelezaji sir.
Rudisha selo. Shika na hizi documents.
Mipango yake Mwenyezi Mungu.
Ni kweli. Vipi, umefikia wapi huko kwa shemeji yako?
Kule nimefuatilia. Dada, nikwambie tu ukweli, kesi ni ngumu. Hata hivyo kesho nakwenda kuonana na askari wa upelelezi wa ile kesi,
Sawa.
na ingependeza tungekwenda wote.
Hamna shida kaka, mimi niko tayari.
Mjomba,
Mjomba.
nataka kesho nikamwone baba.
Sawa mjomba, nitakupeleka ukamuone.
Haya.
Tutaenda wote kesho mwanangu.
Baba yake anampenda kama anavyokupenda wewe dada yangu. Mkuu, habari za kazi?
Njema njema, karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Tumefika hapa kwa ajili ya kuulizia nini hatma au kuna tatizo gani juu ya ndugu yetu Bwana Jakaya Juma. Sote hapa sisi ni ndugu zake Jakaya Juma.
Yeah.
Ndio.
Wewe ni nani kwa?
Mimi naitwa Motisha Saidi.
Motisha Saidi. Una mahusiano gani naye huyo?
Je, Bwana Jakaya Juma ni shemeji yangu.
Shemeji yako.
Amemuoa dada yangu huyo hapa.
Okay. Mama unaitwa nani?
Naitwa Mwasi Jakaya.
Mwasi Jakaya.
Ndiyo, ni mke wa Jakaya Juma.
Na huyo binti hapo?
Naitwa Mwalimu Tausi.
Mwalimu Tausi. Mwalimu Tausi naye una mahusiano gani na huyu Jakaya?
Mimi ni mfanyakazi mwenzake.
Wewe unafanya kazi gani kwani?
Kabla hajaanza kazi za fundi garage, Alikuwa ni mwalimu shule moja tulikuwa tunafundisha.
Ah, ndio iko hivyo.
Ndio.
Huyu bwana Gereji alikuwa ni mwalimu pia?
Ndio.
Okay, sasa naanza kupata picha. Na huyu mwingine mdogo?
Huyu ni binti yetu, mimi na Jakaya.
Okay. Karibuni sana na poleni.
Asante sana.
Huyu Jakaya Juma alikuwa na gari aina moja ya pickup akiwa anaelekea kwenye maeneo yetu ya hifadhi.
Ndio.
Kwa desturi yetu sisi lazima mtu akaguliwe kabla hajaingia kwenye maeneo ya hifadhi. Alipokaguliwa akakuta na vitu ambavyo hatakiwi kuwa navyo kwenye gari kinyume na sheria za taratibu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tulimchukua akafanyiwa upekuzi, ikagundulika kweli vile vitu vilikuwa sio vya uhalali kuwa kwenye ile gari. Baada ya hapo tukashirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama, ambapo huyu Jakaya amehifadhiwa kituo cha polisi Lushoto ili kuona je, vile vitu ni yeye alikuwa anamiliki au alikuwa anamiliki mtu mwingine. Na nadhani mkienda pale mtapewa taratibu zake, na kama itaruhusiwa kuwaona mtapewa ruhusa ya kumuona, anaweza akaeleza kwa undani zaidi tukio hilo. Ila poleni sana, karibuni sana.
Asante. Samahani, lakini labda alikutwa na nini?
Kama nilivyoeleza awali, kuna vitu alikuwa anapita navyo getini ambavyo ni kinyume na taratibu kuwa navyo kwenye gari. Viko bado kwenye uchunguzi zaidi kuona uhalisia wa tukio zima. Na mimi kwa kuwa sio msemaji, upelelezi unaendelea, naamini mkienda polisi mtafafanuliwa zaidi ya matukio aliyokutwa nayo. Lakini ofisi iko wazi, tutawapokea na bado tunaendelea na upelelezi kuhakikisha kwamba tupate ukweli wa tukio hilo.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Haya, karibuni na poleni sana.
Asante.
Sawa sawa. Endelee kushirikiana, lakini naamini changamoto za maisha zipo, penye ukweli patajulikana na mwisho wa siku maamuzi yatatoka sawa.
Pole sana mume wangu.
Nashukuru sana mke wangu.
Ni kweli haya ninayoyasikia umefanya kweli? Wewe ni muuaji?
Hapana mke wangu. Mimi siwezi kufanya hivyo. Unajua wewe mwenyewe mimi siwezi kufanya hivyo. Siwezi kuua mimi na wala sijaua.
Nafanyaje ili niweze kukusaidia?
Mke wangu, hamna cha kufanya. Hii kesi ni ngumu. Hii kesi imenielemea kabisa. Yaani hapa ni Mungu tu, Mungu tu mwenyewe. Lakini siwezi kutoka.
Usiseme hivyo. Usiseme hivyo, nakuomba Jakaya, usiseme hivyo. Mimi nakuombea utatoka na haki itapatikana. Usiseme hivyo tena.
Tatizo kidhibiti, kidhibiti mke wangu. Ila mimi ninachoomba niombee tu Mungu, kwa sababu hakuna wa kumtegemea zaidi ya Mwenyezi Mungu. Yeye ndio atakayejua hatima. Atakayejua hatima yangu ipi. Na kuomba mke wangu uangalie watoto vizuri, sawa?
Mwanangu, jamani, nimeumbuka mimi mwanangu, kipenzi changu mimi, kwani umeniacha mwanangu? Kwani umeniacha mwanangu? Kwani umeniacha mwanangu? Mwanangu, mtoto wangu mwenzenu, kipenzi changu mimi. Kwani umeniacha mwanangu? Umeniacha peke yangu mimi, umeniacha mwenyewe mimi. Kwa nini? Hapana, mwanangu, mtoto wangu jamani.
Mwanangu, uchungu mwenzenu, uchungu nauma mtoto, uchungu nauma mtoto. Mwanangu, mtoto wangu hujaumwa, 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 ukiniambia unaumwa. Tumbo la uzazi linauma mwenzenu.
Hayupo tena, hayupo tena, hayupo tena, hayupo tena, hayupo mwanao.
Basi sawa, mke wangu. Nimekuelewa mke wangu. Basi basi basi, ni kazi ya Mungu.